Kwambia Chesko, wewe unene wako ni wa kulogwa. Mna mtu mnene anakuwa hivi ghafla.
Yaani huwezi kukaa bila kunisema.
Ah, sio unaangalia mimi unene wangu unakuwa unene ambao hauboi. Wewe unene wako kutoka lini mtu akawa mnene?
Wewe unapenda sana kunisema, yaani unapenda sana.
Wewe unene wako ni wa kulogwa.
Oe, oe. Kwaje wazee? Inakuwaje mabibi?
Ah, salama.
Shwari.
Wewe njoo hapa sasa. Wewe nyinyi mbona mnadharau nyinyi?
Ya huku.
Sogea.
Onyesha wewe.
Nani?
Wewe nimekwambia sogea, sogea huku, sogea huku. Nyie vipi nyie mnapita pita road hapa msalimie salimie watu inakuwaje?
Wewe mbona usalimie?
Wewe umesalimia utaki.
Nani ameitwa bii kama wewe si ndo mnene?
Sikilizeni. Usipige makelele ujue hapa wenyewe hapa raia kibao. Mshanielewa?
Pige kelele mimi.
Mazingira yangu yako vipi?
Eh.
Mimi hapa shida yangu langu nimpigie mchumba na shida na tambo.
Ah, tambo.
Tambo simu yani nimpige mchumba nini bayoda.
Ah, gesi wampigie.
Nani?
God have mercy upon
Sasa
Wewe hapo.
us.
mimi simu yangu kwa sare gani unaona? Wewe si ndo umejiunga kwa nani?
Oh, nyie fikira, nisikilizeni.
Kwa Chris Bando.
Chris Bando, nyinyi mtajijua nyinyi kama mnaongea habari za Chris Bando hiyo mtajua nyinyi. Naomba simu nimpigie mchumba one time.
Mpe simu umpigie mchumba wake. Wewe uheshimu hata mahusiano ya watu wewe.
Simu yangu imekea yake mbovu.
Sasa maiki yake mbovu, simu yako sina bando. Ah, anampigia WhatsApp. Si hata WhatsApp si fresh bla. Sasa.
Eh.
Mpe simu yako.
Mpe simu yako brother, simu yako.
Mimi si
Naomba simu. Simama juu, simama, sikiliza. Wewe hapa lodi mimi nitawachinja ujue nyinyi.
Ni kweli bwana.
Nyinyi nitawachinja, naomba tambo, naomba tambo.
blaza simu. Huyu simu yake ndo amejiunga bando kwa Chris Bando, ana majibi kibao, mu majibi 10, sio ana ma MB, ana madude kibao, ana masalio, ana madude kibao huyu.
Wewe usiongee sana. Kausha.
Blaza, mbona huyu kajiunga kwa bando sawa? Ana majibu 10 kwa shilingi 10,000. Majibu kibao kwa simu yako.
Naomba tambo.
Kakaangu, simu yenyewe.
Naomba tambo. Naomba tambo. Vipi baria? Maji yote hapa cha. Ngoja nimpigie hapa. Sasa sikilizeni. Nyinyi nisikilizeni dakika au. Au si?
Usubiri.
Nisikilizeni.
Kwamba unarudi.
Narudi sasa hivi, ngoja nimpigie mchumba.
Ah, huwezi kurudi brother.
So siwezi kurudi vipi?
Unarudi.
Narudi.
Ndio.
Nyie vipi?
Right, kama ungekuwa ni mwembamba wewe, ungemkimbiza hata huyo blaza.
Laiti kama uko ni bondia wewe ungepigana naye yule.
Una unene. Nani angekuwa bondia amekuwa Mwakinyo, mimi nimekuwa hadi nene kapiga. Na wewe unamwona jamaa sura yenyewe ilivyokuwa kama. Hapo anasema anarudi. Yule ni mtu wa kurudi yule.
Hawezi kurudi hapo.
Unene wa kulogwa huu sio wewe, kachunguza hata kwa waganga wewe.
Eh, au sio?
Simu yako ina mabando kibao, umejiunga si kwa Chris Bando pale. Una ma MB, una madakika, una madude kibao.
Wewe maMB hauna, madakika hauna.
Mbona mimi nimejiunga muda mrefu?
Unaondoka na simu.
Wewe si umejiunga leo?
Sema jua nini? Basi, lakini mimi ningempiga yule.
Nani?
Uongo.
Jitahidi mzee tukawa salama.
Ah, wife.
Karibu.
Safi vipi?
Salama tu. Pole na kazi za safari.
Sasa tunaona kuna wageni tena. Nzuri. Huyu nani?
Mume wangu ni yule nilokuwa nimekwambia mzazi mwenzangu.
Mzazi mwenzio.
Kiongozi, labda nijitambulishe mwenyewe. Kwa majina naitwa Ndaro Makonze, mimi ndo mzazi mwenzake.
Ngoja kwanza. Wewe jana unaniambia kwamba kuna mgeni atakuja atalala hapa. Ndio huyu mzazi mwenzio.
Eh, ndio yeye.
Kama mnalala wote chumba kimoja.
Yaani kiongozi, nikutoe tu mashaka. Mimi huyu mzazi mwenzangu.
Ndio.
Kama wapenzi tulikuwa vya zamani. Hiyo michezo tulikuwa tunafanya. Najua utashowaza.
Yaani wewe unashindwa kutoa hela kwa guest wewe kweli?
Matatizo, yani hapo naona kukwambia nilipata matatizo, yani sina hata mia hapa. Ndio maana nikaja kumuomba mzazi mwenzangu, yani aweze kunistiri tu. Lakini hamna chochote kilichotokea.
Kweli mume wangu hakuna chochote.
Hakuna chochote. Tukuhakikishia hakuna chochote, usalama upo kiongozi.
Kweli mume wangu niamini. Kwani mume wangu niamini jamani? Jamani.
Yaani bwana, sasa safari nikaona nipite pale Kisinia restaurant. Nikuchukulia kisinia pale.
Asante mume wangu.
Hiki kisinia restaurant. Oh, jamaa wanapika vibaya mno hapo ndugu yangu. Yaani baba umecheza, nilikuwa na njaa. Unajua bwana huyu mwenzetu show zake zilizo siku kupata shika mguu kuchanika, kuhangaika huku kutokea huku, yaani unachoka mwili unaisha nguvu wote, yaani kwa na njaa baba umewahi bora baba ulipokuja. Tufungue tu mzee mwenzangu.
Patashika nguo kuchanika, boli umeichapa usiku kucha na mbona njaa. Au nimekusikia vibaya?
Na umesema?
Acha kisinia.
Mume wangu sio hivyo.
Usiongee wote, nitakusikia chochote. Wewe umeita sio?
Mume wangu ameongea tu kwa sababu ya njaa zake.
Eh. Acha kisinia hauli mtu wangu. Hauli chochote. Unapata mtoto.
Mume wangu jamani,
Unapata mtoto.
Tulia hapo. Sikiliza, wewe sikiliza nikwambie sawa. Wewe kwenye kafara unajua kabisa lazima nimtoe mtu kibonge. Mtaani kote ukija nani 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 mnene?
Sasa blaza, mimi ni mnene kweli kaka.
Nani mnene?
Sasa mimi si unene wangu wa kawaida kaka.
Bwana kwema kwema hapo.
Kwema.
Oa vipi baba?
Haya kaka, kazi kwako.
Nimemaliza. Chukua time. Oa njoo mjomba. Sogea. Chukua time. Chukua time. Njoo mjomba.
Niambie mjomba.
Inakuwaje?
Sawa.
Sikiliza mjomba.
Ndio.
Mimi kafara yangu bwana nataka watu wanene.
Ah.
Kwa mjomba kama vipi twenzetu hii?
Wapi huko? Tafuta kafara.
Twenzetu. Nakuja. Njoo. Sela, sikiliza mimi mwanangu, mimi nakwambia kila siku watu wanene mimi nikikamataga na ua na finya na laza. Yaani swala watu wanene mimi na uwaga, wewe unajua Sela. Wewe sio mgeni na mimi boy. Si wale wawili vibonge wawili wale, kuna mmoja nilikutana naye wapi, ilikuwa Manzese siku zile, wakati wakaniletea noma kinoma. Unajua ndio nitega hasira mimi, kila kibonge yote nikutana naye na ua. Yule mshambo nimemchukulia mtoto mdogo tambo kaletea noma, hapo alikuwa mnene omboi. Anasema baridi yenyewe sio kesi.
Kazi utaweza?
Tajiri, mimi ni mchapakazi sana bosi wangu, kazi naweza vizuri, siwezi kukuangusha tajiri. Mimi ni mchapakazi kweli kweli bosi wangu, nisaidie tafadhali.
Sawa. Subiri kidogo hivi.
Ah, sawa, hamna shida bosi. Bosi, mimi siwezi kuangusha bosi, mimi ni mchapakazi sana. Baba mjalie tajiri anipe kazi, maisha magumu huko mtaani, nimechoka kujiuza jamani.
Adi.
You get it?
Karibu karibu karibu.
God have mercy upon us.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Feimomo.
Feimomo. Okay, karibu sana Kibila Auto Garage.
Mm.
Of course mimi ndo mkurugenzi hapa, ndo tajiri, bosi.
Oh, wewe ndio tajiri wa hapa Kibila Auto Garage.
Yes, yes, tunajishughulisha na swala zima la upakaji rangi magari, service za magari, yeah.
Mm.
Kifupi wewe kama umechoka gari yako kupakwa marangi ya nyumba, marangi mabaya mabaya, unakuja hapa Kibila Auto Garage. Bila shaka wewe unatafuta kazi, si ndio?
Ah.
Usijali. Yeah. Usijali. Kwa nilivyokuona una degree za kutosha, lakini pia diploma naziona, kwa hiyo
Mm. Okay, sorry, umesema wewe ndio Kibila eh?
yes, mimi ndio Kibila na hii ni kampuni yangu. Usio na wasiwasi, mimi ni mtu ambaye nina hela nyingi sana, hela.
Mm.
Na kwa muonekano wako wewe kazi umeshapata. Niongee tu na sekretari wangu aweze kuandaa nyaraka nyaraka mbalimbali ili wewe uweze kuwa moja kati ya familia ya Kibila Auto Garage.
God have
Au unasemaje mchumba?
Poa.
Ah, mkurugenzi kama blaza.
Vipi?
Ndio.
Kuna nini?
Eh? Ah, nilikuwa nime
Imekwaje?
Mimi mwenyewe sielewi kama ambavyo uelewi.
eh?
Huyu ni Bwana Kibila, mkurugenzi wa Auto Garage.
Ah, we dada wewe. Kibila si huyu tajiri mwenyewe, mimi mkurugenzi.
Mm. Sasa ndio umeniambia wewe ndio mwenye hii Kibila Auto Garage, umeniambia wewe. Baby.
Bwana nani alikuwa na approach au vipi?
Yaani mimi kanikaribisha, kaniambia na shida na kazi, kaniona mimi na masters sijui degree, kwa hiyo kaniambia mimi nitapata kazi hapa.
Ngoja kwanza. Samahani dada. Dada, samahani, mbona nakuita baby huyu?
Mume mwambie bana.
Kumbe ni mume wako.
God have mercy upon us.
Boss, basi poa.
Ah?
Hmm?
Vipi? Kwa kwamba
Hamna. Hamna haja boss. Mimi nitatafuta kazi nyingine boss wangu. Pia nitajaribu hata vioo nitafanyaje fanyaje, lakini hapo naona kazi hapa hamna. Mimi nashukuru sana. Ila wewe mdada wewe ndio basi. Unasababisha.